Si ndio eh? Ndio. Hakuna hata mmoja aliyesimama aliyekaa chini, si ndio eh? Ndio. Piga makofi Mheshimiwa Rais. Nafarijika kuona mwitikio umekuwa ni mkubwa sana wa wazazi kuenda kupeleka watoto wao kujiandikisha na kuanza masomo rasmi ya kidato cha kwanza. Na mimi ni ndugu zangu, naamini mwitikio huu mkubwa umetokana na hamasa ambayo ilianzishwa na mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ameweka kipaumbele, ameonyesha moyo wake uko wapi. Moyo wa Mama Samia Suluhu Hassan uko kwa watoto, uko kwa vijana, uko kwenye jamii. Na anajua changamoto ya awali kwenye jamii zetu ni kwenye sekta ya elimu. Watoto wana maeneo mazuri ya kujifunza, miundombinu inajitosheleza, changamoto zipo ama hazipo. Kwa hivyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais, na sisi kama Temeke tunaendelea kumshukuru. Kwa kweli ujenzi wa vyumba madarasa 157 haijawahi kutokea kwa wakati mmoja. Ni mradi ambao tumeukamilisha ndani pia ya muda mfupi kabisa, miezi miwili hivi, na matokeo yake nadhani leo umeona vizuri live bila chenga.
Kwa jina naitwa Nkonde Ntije, ni mkuu wa shule ya sekondari Ndalala. Wanafunzi waliopangwa hapa walikuwa wanafunzi 900, lakini mpaka sasa hivi kumeshafika wanafunzi 700. Katika wanafunzi 700 hao maana yake kuna 350 na 350 na 300. Kwa jumla inaleta wanafunzi 700. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba pamoja na idadi hiyo ya wanafunzi waliopo, kinachofurahisha ni kwamba hakuna msongamano mkubwa wa wanafunzi darasani kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo wanafunzi sasa hivi wanakaa comfortable, walimu wanafundisha bila matatizo yoyote, hakuna shida aina yoyote, wanafunzi wamekaa wametulia. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fikra hizo za kuweka madarasa haya, kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa kidogo na msongamano mkubwa, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa. Kwa hiyo tunaamini kabisa matokeo sasa yatakuwa ni mazuri kwa sababu wanafunzi wanakaa kwa uhakika madarasani, lakini pia ni rahisi kwa mwalimu kuweza kumfikia mwanafunzi mmoja mmoja bila matatizo yoyote.
Sio kwamba tu imebaki vyumba vya madarasa, lakini tunaona vijana wetu wamejitokeza kwa wingi siku ya kwanza kuweza kuanza masomo yao rasmi. Na sisi kama manispaa, sisi kama wilaya tumesema kwamba tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Tutaendelea kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanajifunza yale masomo na stadi zitakazowasaidia kukabiliana na changamoto za ulimwengu wa sasa. Tuna mikakati ya kuwa na computer labs, kuwa na e-learning facilities, tuna mikakati ya kuwasaidia kuboresha sasa mindset zao, perspective yao juu ya muktadha wao, mtazamo wao juu ya maisha yao binafsi na maisha ya taifa lao kwa ujumla wake. Kwa hiyo kikubwa sisi leo hii ilikuwa ni kuwaonesha Watanzania kwamba kile ambacho Mheshimiwa Rais alikiona, maono yake yale yametimia. Yametimia, na kilichobaki ni kuendelea kuwahimiza wazazi, kuwalea vijana wetu hawa, kuwasisitizia umuhimu wa kupenda kujifunza na kujiendeleza.
Kwa majina naitwa Madam Batuli Ali Juma, mkuu wa shule ya sekondari Karibuni. Kwa sisi hapa tulipokea mradi wa madarasa 7. Na madarasa kama unavyoona yanavutia, na leo ndo siku ya kwanza tumefungulia shule. Mapokezi ni mazuri, wanafunzi wamefika kwa wingi, na kwa upande wa kidato cha kwanza tumepangiwa wanafunzi 550, lakini mpaka sasa hivi wameripoti wanafunzi 381. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri sana. Zoezi bado linaendelea kama unavyoona, wazazi bado wanafika na wanafunzi, na tunaendelea kuwasajili. Na wale ambao wameshaingia madarasani, program zimeanza na walimu washaanza orientation. Wito kwa wazazi, tunawaomba wazazi waendelee kushirikiana na sisi kwa sababu elimu ni bure, hakuna mchango wowote, ni wao tu kutimiza majukumu yao ya msingi ili watoto waendelee kujisomea. Kiukweli tunashukuru sana, tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa hiki ambacho amekifanya kwa Watanzania. Kiukweli mazingira yamekuwa ni bora sana kwa sababu kama unavyoona madarasa hivi ni ya tiles. Watoto wana furaha, wanafurahia kuja shule kwa sababu mazingira yanavutia.
Elimu juu. Juu zaidi. Elimu